Kwa muda mrefu sana sikutoka nje ya kasri hii. Sina budi niende mjini mara moja kutembea. Zauja binti yangu, kama nilivyokwisha kukuaga, safari hile ya mjini sasa imewadia, na utegemee tu nitakuja na zawadi nzuri sana kwa ajili yako binti yangu kipenzi.
Sawa baba, nitafurahi sana kupata hiyo zawadi na naisubiri kwa hamu sana.
Usijali binti yangu, itakuwa ni zawadi nzuri sana ya kukufurahisha. Askari, mwambie dereva andae gari tayari kwa safari.
Sawa mfalme wangu,
Na ukumbuke simu yangu ni muhimu sana katika safari hii.
kama usemavyo mfalme wangu.
Askari, wewe hukuwahi kunishauri vibaya. Sasa je, unafikiri ni zawadi gani nzuri itamfaa binti yangu kipenzi?
Mfalme, mi naona ungemnunulia mkoba au mkufu wa dhahabu, ungempendeza sana binti mfalme Zahuja.
Tumekwisha tembea sehemu mbalimbali za mji huu. Sasa twende dukani nikanunue zawadi kwa ajili ya binti yangu kipenzi.
Sawa mfalme wangu.
Karibuni sana wateja. Hili ni duka maalum la urembo na vitu vya kifalme.
Sawa binti, asante. Tumekuja kufuata zawadi nzuri ya binti mfalme.
Binti muuzaji, nimependa sana hicho kidani ulichovaa kichwani. Nadhani kitampendeza sana binti yangu kipenzi. Je, naweza kupata kingine kwa mfano wake? Au la, ungeniuzia hicho hicho kwa gharama yoyote ile?
Hapana, hakuna kingine tena kama hiki. Ni hiki tu ambacho nimekivaa. Ila kwa ajili yako mteja wangu naweza nikakuuzia hiki nilichokivaa.
Mtukufu wangu mfalme, nadhani kidani hiki kitamfaa sana binti mfalme Zahuja. Mfalme, gari iko tayari kwa safari. Nadhani ni wakati wa sisi kurudi kwenye kasri.
Haya,
Maisha haya ni magumu sana. Sina pesa wala sina kazi, na nimesomea ualimu wa dini, lakini bado sina sehemu ya kufundisha. Nafikiri ningetoka kutembea tembea nielekee sehemu za matangazo, pengine nitapata kazi huko. Ni kidani kama vile urembo wa kichwani. Nafikiri itakuwa ni kitu cha thamani sana, lakini hii haiwezi kuwa bahati yangu ikiwa mwenye chake anakitafuta. Bila shaka jambo zuri itakuwa ni kufanya busara tu kwa ajili ya mwenye chake.
furaha iwe kwako binti yangu kipenzi kwa zawadi nzuri niliyokuletea. Bila shaka utaifurahia sana binti yangu kipenzi. Askari, upesi niletee hiyo zawadi kidani urembo wa kichwani nimpatie binti yangu.
Samahani sana mtukufu mfalme, ila nafikiri uangalie vizuri kwenye mifuko yako, maana wewe ndiye ulikishika iko kidani na siye mimi, mtukufu mfalme.
Wasemaje? Sijakusikia sawa sawa.
Mfalme, nafikiri tumekisahau pale mjini mahali tulipokuwa tumepumzika.
Manta shaka tulisahau pale tulipokuwa tumeketi sehemu ya matangazo. Yatupasa turudi upesi tukakichukue, au la sitopata usingizi bila kumpa binti yangu zawadi yake.
Nisamehe sana mfalme wangu, ni makosa yangu sikuwa makini wakati tunaondoka.
Bila samahani, kosa hili si lako. Mimi ndiye niliyekisahau pale ile sehemu ya matangazo.
Mfalme, tazama, hakuna tena kidani. Ni tangazo tu na namba za simu. Bila shaka mfalme, mwenye hizi namba ndiye aliokota kidani cha binti mfalme Zahuja.
Haya, haraka mpigie huyo mtu, mwambie aje hapa ghafla na hicho kidani cha mwanangu. Gharama zozote atakazohitaji nitampatia.
Halo ndugu, mimi ni askari mahiri wa mfalme. Bila shaka wewe ndiye uliokota kidani cha binti mfalme Zahuja.
Ndiyo askari, ni mimi ndiye niliokota hicho kidani, na kwa bila kupoteza muda, ghafla nitakuwa nimekuja hapo. Naam, busara ile haikuwa bure. Bila shaka mfalume huyo wa kijijini akiona kidani chake atafurahi sana, na mimi Mwenyezi Mungu ataniandikia thawabu. Sasa nibadilishe nguo upesi, nielekee huko kwenye banda la matangazo nikaonana na huyo mfalume wa kijijini. Oh, askari wa vijijini, samahani sana kwa kuchelewa kuja, lakini mimi ndiye niliyeokota kidani.
Vizuri sana kijana mjini, bila shaka umekuja nacho.
Ndiyo, hiki hapa.
Oh, kijana, asante sana kwa msaada wako. Wewe ni mkarimu sana. Sema wataka nini, na kama ni pesa sema kiasi gani. Chochote utakachohitaji mimi nitakupa.
Nashukuru sana mfalume wa kijijini. Nimewafanyia hisani tu ili nipate thawabu na fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sihitaji pesa wala kitu chochote.
Kijana, wewe ukihitaji chochote kutoka kwangu, lakini mimi nimehitaji kujua jina lako, pia nimehitaji kupata mawasiliano yako. Je, waweza kunisaidia?
Mfalme, mimi naitwa Kidudume na namba yangu ndo hiyo ulionipigia.
Askari, itunze hiyo namba na hakikisha katu haipotei.
Sawa mfalme wangu, kama usemavyo.
Haya, tuondoke. Binti yangu, sasa nimekuletea zawadi yako. Nataka uivae leo hii hii. Ni zawadi ya kumbukumbu. Marehemu bibi yako alivaa kama hivi enzi ya usichana wake.
Sawa baba, nimefurahi sana na nashukuru kwa zawadi. Asante baba, zawadi hii ni nzuri sana. Baba, hivi haujawahi kutamani kuwa na mjukuu?
Binti yangu, kuna kijana yoyote umemwona anafaa kukuoa? Mlete hapa tumuone.
Hapana mfalme, wewe ndio baba unayejua ni nani hasa atamfaa binti yake.
Sawa, usijali. Kuna kijana mmoja nimekutana naye kule mjini katika ziara yangu. Yeye ni mcha Mungu, ana maadili na tabia njema pia. Nadhani anakufaa. Askari, hii ndo sababu nilikwambia utunze namba ya yule kijana wa mjini. Sasa mpigie na umwambie mfalme anahitaji kuongea na wewe.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Mtukufu mfalme, naona kijana yule wa mjini hapatikani kwa simu.
Hapana, mpigie tena.
Haipatikani kwa sasa.
Hapatikani mtukufu mfalme.
Jaribu tena.
Haipatikani kwa sasa.
Tena.
Jaribu tena baadaye.
Bado hapatikani mtukufu mfalme.
Usijali binti yangu, Askari, kama hatopatikana siku nzima, basi ya kupasa kesho uondoke na askari wengine ukamtafute kokote kule mjini. Kwa msisitizo, hakikisha unamleta hapa katika kasri hii. Ni muhimu sana kwa binti yangu na maisha ya ufalme huu.